Yes, sir, you know what it is, you know what I mean. Mi naitwa Mjuja Alemo, Emani himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, hapo juu ndo tunapoishi sisi. And this is your number one online TV, JR TV, nyumbani kwanza. Today we got best exclusive interview ever happen on this media, ever, ever, with my brother, Davan the Trapper himself. Unaweza ukamuita Nyoso wa rap. You good, my bro?
I'm good, man. I'm good. I'm good. Once again, JRTV.
Happy birthday!
Ah, thank you very much, bro. Thank you. Yeah, man.
Okay, you got new song.
Yeah.
Alafu ni leo.
Finally.
Kwa nini umeachia ngoma leo?
First, kwa sababu ni birthday yangu. Pili ni kwa sababu imekuwa long time coming, kwa sababu sijaachia ngoma toka 2021, Masaka ile. So unajua zile. So hapo katikati nimekuwa kimya ma MCs, lakini na pamoja na mashabiki wa mziki mzuri wa hip hop, unajua zile wamekuwa wakisema, "Davan vipi? Mbona uachii jambo, mbona umekuwa kimya sana?" To be honest, mimi narekodi kila siku kwa sababu kwenye ngoma zangu nyingi unaweza ukasikia 417. Sasa ile kusikia 417 pale ni studio ambayo iko nyumbani kabisa. So unajua zile. Kwa hiyo I record, yeah, it's a home studio. Kwa hiyo mi no. I bring producers in, lakini mara nyingi producer wangu naye anaitwa Laua Beats. Kwa hiyo nikiwa Arusha mara nyingi yeye anafanya kazi zangu nyingi. Lakini nikiwa Dar es Salaam mara nyingi nafanya na Black Beats, lakini sio kwamba niko limited kufanya na watu hao tu. Kuna kina Justin Cookers, kina DX, unajua zile kina Cass, machizi wangu wengi na my brothers wengi ambao tumeanza nao from day one ambao bado tunafanya pamoja, lakini producers wako wengi kwa kweli, Dar es Salaam wako wengi. Kwa hiyo yeah, so ngoma ziko nyingi sana, lakini unajua ukitaka kutoa ngoma it needs a budget, lakini at the same time unahitaji muda wa kupromote na vitu kama hivyo, ambavyo pia huu ulikuwa bado sio muda kamili wa kutoa, lakini I was like it's my birthday and I've been quiet for a long time. Unajua zile, na watu wengi wamekuwa wakiniambia, "Wewe Davan bana, uko kimya sana." Unajua watu wengine hadi ambao watu wamezani tumekuwa tuna beef na nini, lakini nao pia walinimiss, wakaniambia oya, si unajua zile, lakini wenyewe wananiambia, "Oya babu, vipi waachii ngoma?"
Kumbe watu wasikia wangu wamemiss.
Si unajua zile. Kwa hiyo ukiona hadi ma fellow MCs, artists wanakuambia, "Bana babu, vipi, mbona kama umeacha, mbona kama umekimbia game, umekimbia nini?"
Ushacha.
Si unajua zile.
Chana
Sasa mtu akikwambia hivyo unajua kwamba unamisiwa. Kwa hiyo na hiyo tunaona response ni nzuri. Ngoma ndo kwanza imetoka YouTube sasa hivi na watu wanaikimbilia sana pale na nini.
very fast.
Bado hata sija promote sehemu nyingi, Facebook, Instagram, Twitter, bado sijaliza huko.
Ishafika nusu ya 1000.
Si unajua zile. Yeah, lakini so we're going. Nadhani watu walikuwa wamemiss muziki mzuri wa hip hop kutoka kwa Davan na sasa hivi wameupata, kwa it's a good thing. Mungu akisaidia pia tutazipata kwenye TV stations kibao, and thanks to JRTV pia kwa kupromote kazi za artists wa A-Town, au sio? So it's a good thing.
Tuko hapa kwa ajili ya watu wote wa A Town and this is how we do it, mzee wangu. Hakuna kitu kidogo. Okay, mzee wangu umeachia ngoma inaitwa Nimepanda Dau.
Yeah.
Umepanda dau kivipi?
Nimepanda dau as in, kwanza ukitazama video utaelewa nimepanda dau. Sidhani kama kuna location kama ile umewahi kuiona kwenye video ya artist wetu wa Arusha. That's a big location. Ile location ni hotel moja inaitwa Kili Seasons ambayo iko Usa River kule, au sio? Eh? Ni iko Usa River kule ambayo ni hotel fulani ni classy sana, yani ni noma, yani ni noma. You need to visit that place, bro. Ni noma sana, nadhani JR anapajua.
Mzee wangu Dude, hiyo video, hiyo location unaweza ukahisi London fulani hivi, yani ma location fulani ya vacation, yani place ipo cool sana.
Ni noma. Ni noma. Location. Yeah, man.
Budget ya video, budget ya video.
Location. Budget kwa kweli, hata unajua mara nyingi nikifanya kitu kizuri hata siangalii. Naangalia tu pale mfuko unapoishia, basi tutaona hapo hapo tu, afu tunajua tutafanyaje mwisho wa siku. Kwa hiyo unakuta labda kuna hichi kimekosti 200,000, 300,000, 100,000, laki ngapi, laki ngapi. Kwa hiyo kuja kusema najumlisha moja kwa moja mara nyingi huwa sifanyi, lakini I needed this video, kwa hiyo ilibidi tu nihakikishe kwamba inatokea. So unajua zile do it for the people, for my people, for artists wengine pia ambao walikuwa wanataka inspiration, lakini kuona kwamba damn, so unajua zile jamaa ameshutije, kwa sababu ukiangalia ile video si mchezo, alafu ukiangalia the location si mchezo.
For the people.
Mara nyingi location kama zile mtu hawezi kupata kirahisi rahisi, so unajua zile. So shout out to the big boss, the owner of Kili Seasons, unajua zile, for letting me use his property, unajua zile, kwa sababu Naye ni mpya kabisa ile, kwa hiyo natumaini pia watu ambao wanasikiliza interview hii wanajua kwamba kuna hoteli la kufa mtu liko.
Mzee Baba mundani yuko okay, yeye ndo amehusika kwenye kucheza na scene zote. Kwa nini uliamua kumchagua okay?
Yeah, kwa sababu kiukweli, kiuhalisia kabisa tuna madirectors wengi ambao mimi nafanya nao kazi, so no disrespect, it's not like kwamba wao hawafanyi kazi nzuri, lakini okay kidogo ameenda nje ya box kidogo, so unajua zile, yani amejiongeza, ana uwezo ukimwambia bwana, mimi katika video yangu sihitaji utumie kitu fulani, kweli afanya, tunasikilizana. So unajua ni kitu kizuri kusikilizana wakati mnafanya kazi. Kwa bwana, hii kazi tusipotumia gimbo tukashuti ile kikawaida sana. Okay, kwa kazi zake ambazo mmeziona latest, amekuwa akifanya kazi nzuri, amefanya kazi na mimi nyuma, kazi yangu ile ya Oya tumefanya na Oki, so unajua zile. Kwa hiyo kuna kazi nzuri ambazo amezifanya za kwangu, lakini pia amefanya kazi na artists wengine, unajua kina Chaba, Fidovato, na unajua zile Tricks, Stonic, Diparatos, unajua zile kazi nyingi amefanya kwa kweli. Kwa hiyo nikaona ni mtu sahihi kumpa location kama ile, kumpa video kubwa, nyimbo kubwa, so unajua zile, alafu ni it's a comeback kwa sababu I've been away kutoka 2021, it's no joke. Kwa hiyo I needed to come back with a song that is almost a hit, unajua zile ambayo it's gonna hit people, so unajua zile a banger fulani ambayo mtu akisikia anajua Juma Nyoso is back.
Hivi nilisikia hiyo kitu nikakiona. Kwa nini unajiita Nyoso wa rap?
Yeah, kwa sababu cha kwanza I'm his fan 100%, Juma Nyoso mwenyewe, alafu pili ni mshikaji wangu vile vile. So unajua zile, hata ukiangalia kwenye Instagram yangu utanikuta niko na Juma. Ye mwenyewe anasema hapa niko mimi Juma wa mpira, huyu Juma wa rap. So unajua zile, kwa hiyo yeye mwenyewe he appreciates my games. Unajua ni watu ambao tunafahamiana. Alafu pia namkubali sana, like his style. Tumekutanaga kwenye mechi mara ya kwanza. Yeah, alienda kuangalia mechi yao nini. Alafu way before that wakati anacheza Simba pia I was a big fan of his. Unajua napenda style yake. Unajua napenda style yake ya uchezaji, napenda style yake ya ubabe uwanjani, that hardcore style ambayo unajua ukiwa beki, unajua beki inabidi uwe hip hop. So unajua beki inabidi uwe hip hop and Juma Nyoso ni hip hop. So unajua zile, yeah, that nigga is hip hop 100%.
I like that. Nimepanda dau, umeandika mwenyewe kila kitu.
Yeah. I've never, me hamna mtu ambaye kunichorea ngoma hata siku moja.
Na akitokea mtu akikuletea kazi aupokei?
We.
Yaani amechora kazi akakwambia, say bro Davan, hii kitu hii hapa mimi nimeona ukipita huku
Wewe that's art too, sababu Ulaya wanafanya vitu hivyo. Unajua zile Ulaya kina Jay-Z kina nani wanafanya vitu hivyo, so it's art. Ni kwamba tu kwetu tumeona kama ni ushamba fulani, kwamba mtu anaonekana hujui, lakini it's not true.
shamba unaonekana hujui.
Kina Rihanna mangoma kibao yaliyokuwa hit songs yameandikwa na watu wengine, wameletewa. Tanzania tunaona vitu hivyo vinafanyika.
Hii ngoma ameproduce mtu mwingine, mastering amefanya mtu mwingine. Why?
Yeah, kwa sababu cha kwanza 417 kuna vitu tulikuwa tujavikamilisha moja kwa moja vya kusupport mastering. Kwa hiyo mara nyingi mastering zetu either nifanye hapa hapa Arusha kwa Justin Cookers, ama nifanye kwa Cass, ama niende Dar es Salaam nikafanye, unajua zile, au DX, si unaelewa zile, au niivushe niende Dar es Salaam nikafanye kwetu pale Kinondoni 41 Records, au sio, ambapo yuko Black Indus.
Ah! Man, huyu mzee baba, mmoja kati ya sifa yake kubwa sana anayoipenda kutoka kwake, always anapenda quality, not quantity. Anapenda quality. Huwa unapata shida gani pale ambako umekaa na producer sasa mna make beat, yani huwa unatazama nini sana kutoka kwa ili nyimbo yako ikamilike?
Mimi naangalia beat lenyewe linatakiwa liwe hit. Asikudanganye mtu, sijui mambo ya mistari, sijui ni hivi inakuja later, si unajua zile, lakini inatakiwa mtu akisikia tu beat anajua ehe, we ngoma kama za Nakutunako za nyuma zile, ulikuwa ukisikia tu beat limeanguka, mfano ile mchizi wangu ile da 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 da, yani linavodondoka tu hivi unajua hit song, si unajua zile.
Hata kama elewi nini. Hamna hata haja ya mtu kuweka verse.
Yes. Kwa hiyo siku zote beat lina determine kama ngoma itakuwaje.
Okay, sasa nataka kujua kutoka kwako, sasa hivi umeshaachia ngoma mpya, plani iko vipi? Kuna EP inakuja katikati, kuna albamu, what is your plan?
Yeah, album imekuwa ni kwenye mipango yangu kwa kweli, kwa sababu album yangu ya mwisho imetoka 2019, hiyo ni album ya tatu. Ilikuwa na ngoma na 20 nadhani. Ilikuwa na ngoma 20. Since then nimekuwa na mipango, nilikuwa natakaga kuwa natoa album. Nani album, unajua kuna tofauti hivi vitu, eh? Kuna EP, kuna album, kuna tofauti kubwa unajua, lakini For an album to me, an album lazima iwe yani at least either inakuwa na message moja kuanzia mwanzo hadi mwisho, yani uweze kurelate, yes, uweze kurelate ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yaani mtu yani kama unafungua picha, yani kama unafungua album ya picha.
So I have been preparing that album. Niliandaa mwaka 2020 nikashindwa kuitoa, 2021 nikashindwa kuitoa. So unajua zile sasa miaka inavyozidi kwenda, kuna ngoma concept ile ile, the same subject au concept ile ile ya kwamba ni album, so una relate ngoma at least topic ama hivyo, lakini nimekuwa zingine nikizibadilisha, nasema okay, hii tutakuchomoa, tutamuingiza huyu, tukuchomoa, tutamuingiza huyu, unajua zile kuhakikisha kwamba at least album inaenda inakuwa up to date, unajua zile. Lakini kuna idea zingine ambazo tulizifanya, artists wengine wamezifanya tena, kwa uwezo rudisha ile unaweza kuonekana kama una copy vile, so unajua zile.
Alafu inakuwa watu wanakuchora tu, vipi?
Kwa hiyo Juma amejipanga, so I think this year nadhani mpaka mwisho wa mwaka tutapata album ya Juma Nyoso, lakini ngoma ndo kwanza. Huu ni mwezi wa tano na mimi ndo kwanza nimefungua mwaka, so unajua zile, so stay tuned.
Na ndo kwanza leo na kinanifikirisha sana ni beef za wasanii wa Chuga. Kwako wewe unaonaga beef kwa wasanii wa Chuga it's right kwa sababu inachangamsha game, au unaona beef is not right kwa sababu kwako wewe beef huo unaonaje vipi?
Yeah, beef unajua, as long as it's not physical, kwenye hip hop hizo zipo sana. Unajua zile, kumekuwa na beef kubwa ya Tupac na B.I.G, kumekuwa na beef kubwa ya Jay-Z na Nas.
Yes.
Unajua zile, kumekuwa na Eminem sasa hivi na The Game.
Yeah.
The Game anamwattack vibaya mno Eminem kakake, lakini he doesn't care. So unajua kwa sababu The Game is gangster. So unajua zile, yeah, and it's like nigga. Kwa hiyo mimi na Disaster da. Kwa hiyo Disaster ni mtu mmoja mbaya sana, lakini bado hakujisikia. Unajua kikawaida ile angeweza kusema ngoja ni, unajua zile, lakini bado alichapa kwa sababu hiyo iko kwenye culture ya hip hop.
Dogo ya hip hop.
Unajua mtu anavyokubinya na wewe unataka umbinye vile vile, mnajibizana as long as it's not physical na vitu kama hivyo, unajua kwa sababu
Kwa hiyo ikishafikia hatua ya physical it's dangerous.
yeah, it doesn't have to get there, lakini kama inaweza kuwa positive like that, we keep it hip hop, unajua, keep it gangster like that, ambayo watu wapigani wafanye nini,
Simba na Yanga, Simba bila Yanga hamna.
all good bro, yani
So wewe na Fido mko okay?
yeah, 100%. Yani mi vibaya mno, mi sijui tu labda sijui yeye Rambo, unajua, lakini it's all music mwisho wa siku.
Yaani mkikutana hug nini zile? Rambo. Yes.
Ye Rambo kudiss mziki wa Davan Trape kwamba Davan Trape mieyusho, that's normal. As an artist you should be proud of yourself kwamba oya, huyu Davan ananiambia kitu yoyote, unajua I understand him 100%.
It's good. Kumbe nitazama.
Even me, and ukiniuliza sasa hivi ukaniambia oh sijui nani, me I'll be like, nigga, what are you saying?
I'm the best.
I'm bad like that. Unajua zile.
Remember that. Mimi naitwa Mjuja Alimo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro. Hashtag Msela Smart. Bushman, mtoto wa mama mpambanaji, with my brother. Happy birthday to him, Davan Trapper.
Yeah. Oi, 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 oi.
We are in town, man.
Cheki, cheki, cheki navyo flow, cheki navyo flow, mnyamwezi washenzi na wavisha kanga, washamba wamekuja mjini waje kucha.
Give up, bus.
Si kama wanga vile, dele kushinda kwa waganga, wanashindana na mimi na mic wao wanapanga. Vita ni vita mura, shashinda sitaji kula, shashiba sitaji kura. Tuko hapa town long time kabla ya chipsi, kama sitongozi pisi, kama siko tipsy. Juma Nyoso wa rap hapa, hapa mtabebwa na machela.
God damn.
Stay tuned, nigga. Oh, our city, baby.
Out.
Town.